Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watukufu watazamaji, tuko katika mji wa Mkata katika wilaya ya Handeni mkoa huu wa Tanga hapa nchini Tanzania, na leo hapa tupo katika maonyesho makubwa maaradhiyatil ilmiya, maonyesho ya kiilmu katika Madrasatul Firdaus ambayo kwamba iko chini ya usimamizi wa Sheikh Kombo bin Shaban. Na falalhamdu tumekuja hapa tumeona maudhui mbalimbali ambazo kwamba zimetolewa hapa. Sasa kabla sijampelekea ndugu yangu Sheikh Muharram pamoja na kufunga mazungumzo yetu hapa na mgeni rasmi, nimpelekee kwanza mudiri wa madrasa hii Sheikh Kombo ambaye kwamba yeye ni mhunzi, ameletewa magogo na akayatengeneza kuwa ni viti. Naam, ameletewa matope akayafinyanga yakawa ni vyungu. Watoto wamekuja hajui chochote, lakini sasa ni mashekhe na ni walimu mbalimbali. Sheikh Kombo, karibu pale, tafadhali mashkura. Unasemaje kuhusiana na ujio wa mashekhe hawa? Furaha yako na unamwambia nini mtazamaji ambaye hakufika hapa?
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam.
Kwa majina naitwa Kombo bin Shabani bin Ali. Mimi ni mwalimu mkuu wa Madrasatul Firdaus al-Islamiyati iliyopo Mkata Handeni, Tanga, Tanzania.
Naam.
Lakini katika tukio hili ambalo wenzangu wamekuja kuniunga mkono, farihtu ghayatal farahi, nimefurahi zaidi ya furaha kwa kuwa tumeunganishwa na kitu cha udugu wa Kiislamu, na udugu wa Kiislamu ndiyo bora kuliko udugu wote.
Mashaallah. Allah. Allah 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 Allah. طيب طيب.
Hivyo nitoe shukurani zangu za dhati kwamba kwa wote ambao waliohudhuria katika Maradhatul Islamia, Mwenyezi Mungu awabariki kila la kheri, na tuzidi kushirikiana kwa yote yanayotokea usiku na mchana.
Naam.
Lakini pia niwaombe wadau mbalimbali wenye kujitolea katika mambo ya kheri, wenye kufanya mambo matukufu zaidi, waone kwamba haya pia yana umuhimu mkubwa katika Uislamu.
Mashaallah. Mashaallah.
Tunatengeneza watu kujijua, kujitambua na vijana kuwa na maadili mazuri kwa ajili ya dini yetu hii ya Kiislamu. Hivyo basi, wadau mbalimbali tunawahitaji mje mtusaidie yanayohusiana na sisi walimu wa madrasa hizi, hasa si yangu tu na nyinginezo kwa ujumla, maana Uislamu ni kupendeleana pia na mambo mazuri na wenzio.
طيب. Amin.
Inshallah, mimi sina zaidi ya hayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, kabla hatujafunga mazungumzo yetu kwa mgeni rasmi, ndugu yangu al-akhi Sheikh Muharram, bila shaka watu wanakutazama sasa hivi hapa, una nini cha kuambia kuhusiana na kadhia hii ya kusoma ilmu ya dini? Kuna faida gani na kuna hasara gani mtu kutokuisoma hii ilmu ya dini ya Kiislamu? Karibu, falyatafadhal mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Ndugu zangu, kwanza mimi nafurahi sana leo kuwepo katika kata ya Mkata na kuwepo na shekhe wa Mkata.
Naam.
Mimi maneno yangu niseme tu na shekhe wa Mkata.
Naam.
Qur'ani ina maneno inasema hivi: wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar ma kana lahumul khiyar subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun.
Naam. Wa yakhtar.
Mola wako wewe Muhammad anamuumba anayemtaka na anamchagua anayemtaka. Kwa hapa tulipokuja, ndugu yangu Sheikh Kombo, Allah amekuchagua, lakini ukichaguliwa utambue utakutana na mengi.
Alhamdulillah.
Naam.
Wa fi basitatin ashjaru munawwara wa laysa yuljamu illa ma lahu thamar.
Mashaallah.
Ulimwenguni kuna miti mingi, lakini haipigwi mawe ile ile ambayo ina matunda. Kwa sababu una jambo na linaonekana, lazima utapigwa matunda. Kikubwa kwenye ilmu ni kuvumilia, kwa sababu ni jambo la mtume wetu Muhammad
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam, ambao yeye kakutana na mengi kwenye jambo hilo, na wewe lazima uvumilie, ili vijana kama wale na zaidi ya wale wazidi kupatikana, lazima uvumilie, kwa sababu siku zote kila mwenye neema ni mwenye kuhusudiwa.
Mm.
Kwa hiyo kila mtazamaji, jambo la kufundisha ni jambo gumu sana, ambalo kila anayefundisha anatakiwa atizamwe kwa jicho la pili. Walimu wetu leo wanaofundisha dini ni watu ambao ni watu duni, hawana thamani, kwa sababu Mwalimu anayefundisha dini ni sawasawa na yule mwalimu anayefundisha kwenye sekula. Tofauti ni moja tu, mwalimu wa dini hana mshahara, lakini mwalimu wa sekula ana mshahara. Kwa hiyo hili ndiyo tofauti ambayo ipo kati yetu, lakini wote wanawajenga wanafunzi kuwa waadilifu. Lakini kwenye dini kumezidi, kwa sababu watu wanajengwa na imani. Lakini pia niwaombe na viongozi wa serikali, mama yetu msikivu, Rais mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, awaangalie walimu wa madrasa, awatizame kwa jicho la pili, namna gani atawasaidia, kwa sababu hata huko kwenye serikali tukikwama, tunarudi kwenye viongozi wa dini watengeneze mazingira. Kwa hiyo tusiwaangalie tu viongozi wa dini kwenye wakati wa matatizo, tuangalie na wakati ambao tuna neema, tuwasaidieje ili waweze kusogeza Uislamu mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi. Basi bila shaka watazamaji na wasikilizaji mmemsikia Sheikh Muharram namna alivyokuwa akidadavua baadhi ya mambo. Sasa moja kwa moja nifunge mazungumzo yangu kwa kumwelekea bwana mheshimiwa zaidi sana sana ambaye ni msimamizi wa miradi ya Islamic Help hapa katika wilaya ya Handeni, katika kata hii ya Mkata, wilaya ya Handeni. Naam, karibu, fanya tafadhali mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wapendwa watazamaji, tumekutana hapa katika hafla ya kuendesha gurudumu la dini ya Uislamu. Nasaha yangu ni moja, nimefurahishwa sana na wito huu wa kuja kujumuika na mashehe zetu katika kuwaona vijana wetu wanavyopambana katika hii dini tuliyoachiwa ya Uislamu. Nisiwe na mengi sana ya kuzungumza kwa mpenzi mtazamaji, isipokuwa tu ni kujazia palipozungumzwa, kama kwamba sirudi humo humo, ni kwamba tunatakiwa tuitafute ilmu popote pale iendapo, maana kwa sasa vitu vingi sana vinachagizwa na ukosefu wa ilmu, na inawezekana hata vile tunavyojipatia kwenda matumboni mwetu kulingana na ukosefu wa ilmu, basi tunakula viharamu.
Akbar.
Tunaambiwa kwamba man akala shay'an haramun qudta nara fi batni, kwa yeyote yule, iwe ni mimi, wawe ni mashehe zetu, au wawe ni wote ambao wapo ndani ya hii dunia, chochote kile, hata ni kidogo chenye asili kama ya tumba ya sukari, chembe ya sukari ile, kikiwa hicho haujakipata kwa uhalali, basi siku hiyo itakapofika ya kisimamo, basi wewe uliokula hicho ni sawasawa umejikokea moto ndani ya tumbo lako, na huwezi ukalitambua hilo mpaka basi uisome dini ya Uislamu.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Subhanallah.
Wito wangu kwa mpendwa na wapendwa watazamaji, basi tuisome dini yetu ya Uislamu ili kusudi na Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema, ili tuweze kuepukana na mambo yote yanayotuzunguka.
Amin.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Basi bila shaka wapenzi watazamaji mtakuwa mmefaidi. Tuyachukue hayo na tuyafanyie kazi kwa matendo yatoshe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa. Shukran.